Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna minal faizin. Wapenzi waumini, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa uhai tukaweza kukutana katika nyumba hii tukufu ya Allah tabaraka wa taala, na haikuwa kukutana kwetu ila ni mapenzi yetu kwa dini yake Allah. Tumuomba Allah atupe thabati katika dini yake, atujalie ni waumini ambao watampenda Allah na mtume wao na kukipenda kitabu chao, waumini ambao matarajio yao ni kuwa wacha Mungu mbele ya Mola wao. Muhadhara wetu una unwani ile ile tulokuwa nayo katika khutba yetu. Khutba yetu leo tulizungumzia kuhusu wasia wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhiru wasaya ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tukasema hakuna jambo la fahari kwa mtu pindi anapoondoka mzazi wake na akamwachia wasia. Wasia ule utakuwa ni wa thamani akiutunza na kuulinda na kuufanyia kazi kila leo, kwa sababu ni wasia alioachiwa na yule alokuwa akimthamini mlezi wake. Basi mzazi ni mlezi wa watoto, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah kwa watu wote, kama anavyosema Allahu tabarak wa taala, inna arsalnaka linnasi kafa, sisi tumekutuma wewe kwa watu wote. Hii ni neema na vile vile ni zawadi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Tunajua manabii wote, kila nabii alitumwa kwa umma wake, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila ummatihi ila qaumihi khassa wa innama bu'ithtu ila an-nasi amma. Manabii wote walitumwa kila mmoja kwa kaumu yake, isipokuwa mimi nimetumwa kwa watu wote, insuhum wa jinnuhum, tena kwa wanadamu wote na majini wao. Hii ni daraja alipewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinachotakikana ni kujua ubora wa mtume huu kwa kupewa daraja hii. Je, sisi tumethamini vipi mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukasema kwamba mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhimu kama mfano wa msafiri anayesafiri kwenye bahari Alivyo na umuhimu wa kujua kuogelea. Mtu alioingia baharini, kinachostahiki kwake ni awe anajua kuogelea, na mtu aliye duniani kinachostahiki katika maisha yake ni kuijua dini yake, kumjua, kuyajua mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kisa maarufu nimekitoa zamani, kipo kwenye kitabu Asira cha Abul Hasan an-Nadawi, alipoeleza umuhimu wa kuwa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha. Akasema ni mfano wa vijana waliohitimu chuo kikuu, wakaamua baada ya kukabidhiwa vyeti vyao kwenda kutembea. Sehemu gani itakuwa ngeni katika maisha yetu ili tuweze kuenjoy zaidi ile trip yetu. Wakachagua watembee baharini, wako miji ya bara, vio vyao hakuna bahari, twendeni pwani tukatembee. Kweli walifika wakakodisha boti lile na likaanza kuwasafirisha, lakini yule nahudha anachojua ni kuendesha lile jahazi lake tu, hana kingine, hakusoma kingine. Wanafunzi kwa kuwa ni fresh wametoka kwenye chuo, mazungumzo yao yote ilikuwa ni elimu. Sasa kila wanachozungumza mwisho anamuuliza kapteni, nahodha, wasemaje? Kiulizwa swali la hisabati, asema mimi sijasoma, sijui. Akiulizwa la sayansi, mimi sijasoma, sijui. Mwisho wanafunzi wakawambia kwa kauli moja kwamba kapteni, ndio umepoteza 50% ya maisha yako. Ina maana kwa kuwa hukusoma wewe, basi maisha yako 50% yameenda na maji, sababu ni mjinga, hujasoma chochote. Lakini kapteni ni wa pwani, Mswahili, hakosi majibu, asema majaliwa yangu. Wakaondoka, safari yaendelea. Bahari mara upepo mkali, bahari ikaanza kuchefuka. Wanafunzi wa bara mwanzo kuingia baharini, uoga ukawaingia, wakawasheki mpaka masikio. Kapteni akajua hawa sura zao hawa taabani, sasa ni wakati wa kukomboa. Akawaita wasomi, ndio afikiri watapewa msaada. Akawaambia, mwajua kuogelea? Hatujui. Mmepoteza 100%. Kama mimi nilipoteza 50, nyinyi mmepoteza 100 yenyewe, hamuna chochote, kwa sababu hapa hakuna sayansi wala jiografia. Hapa ni kujua kuogelea. Hamjui kuogelea, basi nyinyi mmekwenda nyote na maji. Mfano huu anakusudia mwanadamu atakavyokuwa katika maisha, kama hatoyakamata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ameenda na maji, huyo ameumia katika ulimwengu huu, kwa sababu vyote alivyo navyo ni muda mfupi sana atavitumia, lakini maisha marefu, innal aisha aishul akhira, maisha sahihi ni maisha ya akhira. Ikiwa hukuwa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa huna vipimo vya kuishi vizuri katika dunia, na ndio pale utajikuta kwenye hasara ukirudi kwenye akhira. Twamuomba Allah tabarak wa taala atujalie tuwe na hamu ya kuisoma dini yetu. Wapenzi waumini, wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyotangulia kwenye khutba kusema, ulipatikana pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuumwa, na akafika wakati maumivu yamepanda zaidi, ikabidi abebwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, alikuwa kwenye nyumba ya Maimuna katika wake zake. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aite wake zake wote waletwe na awaombe ruhusa. Jamani, Mtume aomba ruhusa. Nikasema hii ni nukta muhimu sana inayotufundisha mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atupa somo la nidhamu. Sisi kuna wakati hufikia ukakuomba ruhusa wewe ni aibu. Tumeelewana? Ukajisikia wewe ni aibu kuomba ruhusa, hata mimi niombe ruhusa, wewe ni nani? Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha awaomba ruhusa nani? Wakeze.
Mtume ambaye amri yake haina chaguo, akisema mimi nifanye hivyo ni afanywe, lakini niwafanye. Lakini pamoja na hivyo atufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dini hii haijakomea kwenye swala na saumu na zaka. Dini hii iko kwenye maisha yote, na maisha mazuri ni maisha yaliyo na nidhamu. Leo katika kitu ambacho kimepotea katika maisha yetu ni nidhamu. Waislamu tumekosa nidhamu kiasi ya kuwa hakuna anayemtambua mwenzake. Kila mmoja asema mimi ni mimi, kwani yeye nani? Na wallahi maisha yakiwa hivyo, hakuna maisha katika jamii kama hiyo. Jamii yote angalia, sisi tukaekewa mpaka tunaposafiri. Lau tutasafiri watatu, mmoja awe nani? Awe kiongozi. Leo jamaa, sisi tuna viongozi kweli? Si ni vurugu tu. Nani ambaye aweza kujitokeza katika maisha hata ndani ya nyumba? Huyu ni mtume kwenye nyumba yake, awaambia wake zake, mwaniruhusu niende nikaugue nyumba ya Aisha? Ya Rasulullah, wewe wawaomba wake zako, wewe mkeo utamuomba kweli? Nikapiga mfano, kuna watu huingia saa 8 za usiku, mtoto wa kike ababaika, mume wangu uko wapi? Kumbe amekwenda kuangalia Champions League. Ndilo kubwa, aja kubisha saa 7 ya usiku atoka kuangalia mpira. Na salama yule mtoto wa kike afungue tu, lakini lao atamuuliza, watoka wapi mume wangu mpaka sasa hivi? Wewe waniuliza mimi? Kuna misemo ya Kiswahili na hawa vijana hudanganyana kwenye vijiwe, waambiana mwenzao baada lisha, mimi baada lisha nyumbani, asema yule ashatawaliwa, si ndio? Au si kweli? Vijana mpo? Mimi itakuwaje yani? Jamani, kwa nini wewe umeoa? Si utawala, wewe ni ufalme. Kule kujua kuna mtu akufuatilia maisha yako, hata akulinda. Jamaa, anayelindwa ni nani? Ni kibaka ama ni rais? Naam, rais. Sasa kama una mke anakulinda, anakuhani, hataki uwe sehemu, wewe ni bwana mkubwa wewe. Lakini imebadilika, imekuwa hapana. Sasa maisha haya yasipokuwa na nidhamu hayana utamu. Maisha ya utamu ni yale yaliokuwa na nidhamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia wakeze, mwaridhika nikaugue kwa Aisha? Wote wakalikubali hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kunyanyuka, aumwa. Nikasema ni somo pia hili la maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi kwa jambo dogo shatoka kwenye mipaka. Mtihani anapewa yoyote, na kila mwenye imani mzuri mitihani yake inakuwa mizito. Usiitumie mitihani ikakutoa kwenye imani. Leo la kusikitisha imekuwa waganga wengi wana majina ya shekhe, si ndio? Kiona kibao cha mganga shekhe, si ndio? Sheikh Ali, Sheikh Hassan, Sheikh nani. Wapi mlitoa hili? Kwa sababu waumini wao wamekubali kwamba wao. Juzi nilikuwa na kesi, baba mama ashtaki, awazungumza kwamba mume wangu ameroga wanawe. Jamani, ati baba mroge mtoto? Huu si wazimu? Na sio watu kwamba ni watoto wadogo, familia yenye miaka 30 kwenye ndoa leo wana ugomvi kwamba huyu mume anaroga watoto wangu. Sasa imani hizi zimebandikwa sana, na ukiangalia biatfahil asbab, kwa vijisababu vidogo tu vya kijingajinga, mitume walipata mitihani. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataka kutoka kwenye chumba cha Maimuna kuingia chumba cha Aisha, Hana uwezo, anaumwa mpaka ndugu zake, watoto wa ami zake wawili, Ali ibn Abi Talib ambaye ni mkwe wake na Al-Fadl ibn Abbas, ndio wanambeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaingia naye kwenye rumu ya Aisha. Masahaba washtuka kumwona Mtume amebebwa. Ma ahalla bin nabii sallallahu, kimempata nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vilio, huzuni, wababaika. Kwa nini walibabaika? Kwa uongozi bora alokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni qaid katika jeshi, Mtume alikuwa ni imamu kwenye msikiti kibla, Mtume alikuwa ni khatibu kwenye mimbari, Mtume alikuwa ni kadhi katika, Mtume alikuwa ni tabibu wa kuwaliwaza watu na Mtume alikuwa kila sehemu ya maisha waliyapata masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na uwezo wa kuwadhibiti watu wengine wenye tabia za ukorofi, lakini akifika kwa Mtume yuwapoa. Masahaba wanamshtukia kwamba mbona huyu amfanya hivi Mtume, lakini Mtume kwanza anza kutabasamu, hasira zote za mwangalie yule bedui alokuja Mtume yuwatembea na masahaba zake, akaja Mtume amevaa kilemba chake tena kitambara kizito kigumu, akaja akamvuruta Mtume mpaka zikatoa alama kwenye shingo yake, karibu avunje shingo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akizunguka, kuna nini? Masahaba washabadilika. Yule bwana akamwambia, atini mala Allahi alladhi ataka, allati ataka, naomba. Jamani, mtu atakuunja shingo, ukizunguka akwambia msaidie, si utamsaidia na ubao wewe? Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza tabasama nabii sallallahu, alitabasamu. Kwa nini? Ili wale wanaotaka kumtetea waone hapa hakuna shari. Ikiwa alofanyiwa tendo yuacheka, wewe utafanyaje? Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam awapoza masahaba zake akiwaambia, rahimallahu akhi Musa udhiya akthara min hadha fasabar. Allah amrehemu ndugu yangu Musa, kama kuambia si mwanzo mimi kufanyiwa haya, hata mitume waliotangulia walisumbuliwa kama hivi. Ndugu yangu Musa aliudhiwa zaidi ya hivi, fasabara, akasubiri. Hivi ndilo babaiko lilopatikana kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanababaika, watu wanalia kumuona, kuiona hali ya Mtume, kwa sababu waona mlezi anawaponyoka. Kana nabiyu murabbi, Mtume alikuwa ni mlezi, akilea hata wale wabaya, akiwalea. Mtu amlea kwa maneno tu. Mtume alikuwa na tabia ya jabrul khawatir, kuziunganisha hisia za mtu asivunjike moyo. Angalia, kwenye siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia masahaba akasema, ameota kuna mtume ana kikundi cha watu, waumini wake, amepata kikundi cha waumini, na mtume mwingine amempata muumini mmoja tu. Akasema akaona na pambizoni kando kando kuna weusi, akauliza wale watu wengi ni kina nani? Akaambiwa waumini wa Musa. Lakini akaona alafu kuna weusi uliotanda sehemu zote, ni nani? Akaambiwa ni waumini wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndefu ikafika mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika waumini kuna waumini 70,000 wataingia janna bila ya hisabu. Kusema hivyo Ukasha ashainua mkono, ud'u li ya Rasulullah, niombee mimi e Mtume wa Allah, niwe katika mmoja wa hao 70,000 watakaoingia janna bila hisabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea Ukasha. Kuna bwana mwingine akasema, Ukasha peke yake apate chance hii. Akasema ud'u li ya Rasulullah, na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sabaqaka Ukasha, amekutangulia Ukasha. Hakumwombea, lakini alimwambia amekutangulia Ukasha. Sikilizeni maneno ya salafu saleh. Al-Fudail ibn Iyad asema Mbona Mtume alimwambia maneno haya, hakumwombea? Asema kana mimman la yastahiqu dua an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Ule bwana alikuwa ni katika mtu ambaye hastahiki maombi ya Mtume. Bal qila innahu kana munafiqa, bali yasemekana kwamba ule bwana alikuwa ni mnafiki. Mtume atamwombea mnafiki aingie peponi bila hesabu? Hakumwombea. Lakini asema mbona Mtume alimwambia, hakumwambia wewe hufai? Mtume alimwambia amekutangulia Ukasha. Asema kumwambia vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutompatia, kumkera, kutomkera yule bwana. Angemwambia wewe hufai mbele za watu wote wale, ingekuwaje yule bwana? Angesikia vibaya. Lakini amwambia hiyo chance ishapita. Sasa amejua kwamba nimechelewa, mwenzangu amewahi, kesho tutajaribu tena. Lakini bila shaka neno hili halikumuumiza, halikumjeruhi kuliko kuwa kumwambia wewe hufai. Asema hii ni dalili Mtume alivyokuwa akiwalea watu, hata wale wabaya akiwatafutia maneno ambayo yatampa tamaa. Pengine yule kwa unafiki wake yeye atajijua, hapana, Mtume hakuniombea mimi ni mnafiki, kwa hivyo mimi ni lazima nibadilike. Angalia, hakuniaibisha mbele za watu, laweza kumsaidia hata yeye kubadilika yule bwana. Hivi ndivyo alivyokuwa akilea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu wa aina hii jamani, mtu wa aina hii huyu anapoona ishara za kwamba yuwaondoka, kilio chake kinakuwa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali zake zote alikuwa akilinda hisia za wengine. Asema natamani niswali, nisome sura ndefu, lakini baada ya kuanza kusoma sura ndefu, kuna mama amekuja na mtoto wake kuswali mchanga, amemweka chini, mtoto akaanza kulia, nikakata swala yangu, kafupisha sura yangu, kwa sababu najua huzuni anayoipata mama kwa kilio cha mtoto wake. Afupisha swala kwa ajili ya kumhurumia nani? Mama, kwamba mama anaposikia mwanawe analia atahuzunika. Mtume hataki watu wahuzunike. Huyu ndiye kiongozi aliyekuwa siku alipoondoka masahaba asema, Anas bin Malik asema siku alokuja Mtume Madina iling'aa Madina ikawa mwangaza nuru, na siku alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina ilikuwa giza kwa sababu ameondoka mlezi. Waumini, ni dharura kujiuliza, wewe ni mlezi? Hal anta murabbiyan najiha, wewe ni mlezi uliofaulu? Wewe una nyumba kwako, je, siku ukisafiri ile nyumba uingia huzuni? Asema afadhali mwanamume angalau amesafiri hii wiki, tupumzika bwana. Wako wanaume wa aina hiyo wakera. Siku moja kuna mwanamume alikuwa akisoma sira, tarikhi ya dola zile Abasia na Umawiya. Akafika kwenye dola ya Abasia, kuna majina wale watawala wao wanaitwa Mu'tasim billah, sijui nani billah, majina mazuri mazuri. Akamwambia mke wangu, amsomea mke wake pale, na mimi hivi ningekuwa ni mtawala, wewe ungeniita jina gani? Akamwambia a'udhu billah waliyadhu billah. Yani mwanamke amwambia wewe jina lako, ningesema waliyadhu billah. Sasa wewe jina uitwa a'udhu billah, kuna mtu hapo? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atufundisha maisha kwamba alikuwa ni mlezi anayeweza kuyabeba matatizo ya kila mtu. Wewe washindwa hata kubeba matatizo ya nyumba yako. Na hivi ndivyo wanavyotakikana waumini wawe na jambo la jabrul khawatir.
Ambalo magomvi yetu mengi yametokana na haya. Hakuna anaofikiria kwamba mimi nikifanya hili mwenzangu atakuwa vipi. Maisha tunaoisha ni maslahati awala, maslahi yangu mbele. Lakini maisha ya Uislamu yanatufunza ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Watu walikuwa wakiumia kwa ajili ya wengine. Kisoma mambo ya Jabrul Khawatir, kuna kisa kimoja, kuna bwana mmoja, angalia watu walivyokuwa wakilinda hisia za wenzao. Alienda stage asafiri gari ya saa 5. Bahati mbaya amechelewa, amefika bado dakika 5 kufika saa 5. Alipofika, bahati mbaya nyingine, gari halipo. Watu wamekaa, kila mmoja angojea time yake ya safari. Pale alipokaa akamuona mwenzake, akamuuliza, ana wasiwasi, hii gari ya saa 5 ishaondoka? Lakini huyu mwenye kuuliza alikuwa na kilema cha ulimi cha kuongea. Yule bwana aka kimya. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wote pale stendi wakakasirika na yule bwana. Mwenzake anamuuliza tena kwa taabu, maskini hawezi kumjibu, huyu ana kiburi kiasi gani? Kila mmoja akamjengea dhana yake anayotaka. Huyu bwana kimya. Bahati gari ikaja pale pale, yule akaondoka. Watu wote kaa nyuki wakamvamia. Wewe vipi shekhe, kiburi hiki unakwenda nacho wapi? Mwenzako akuuliza. Sasa mimi, kumbe na yeye ana kilema kama yule mwenzake. Asema kwamba mimi ningemjibu na kilema changu, yule hangeamini, angeona namchezea, namdharau. Kwa hivyo ningejenga chuki kwake, na kumbe mimi ni kama yeye, lakini hangeamini kwamba mimi nina nini. Wewe ungeamini? Ungeamini. Sasa mimi kwa kutaka yule bwana asinijenge chuki, nikaona afadhali ninyamaze, nimwache aondoke salama kuliko na mimi kumjibu alafu aondoke na hasira. Nimelinda, najua mtanitukana, mtaniambia nina kiburi, mimi ni mkorofi, lakini afadhali matusi yenu, lakini yule mwenzangu aondoke salama. Tuko pamoja jamani? Naeleweka? Na nani anayeamua akitaka kusema jambo analinda ulimi wake kwamba hili jambo litamkera mwingine? Yupo? Na lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafalme wale wa Rome na wengine wote uadui wanaomfanyia Mtume, lakini barua ikiandikwa ila maliki Rum, wa mfalme wa Rum, ila azizi Masri, kwa mtukufu wa Masri, kafiri la kupiga vita, kisha waliambia Malik, lakini lugha ile, madamu cheo chake ni kile, Mtume hakumwangushia cheo chake. Wewe imamu wako hana thamani. Sasa mlezi kama huyu waondoka ulimwenguni, wafikiria kutakuwa na hali gani katika maisha ya wanaomsikiliza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia sauti za vilio katika msikiti, akamuuliza Aisha radhiallahu anha, wana nini hawa masahaba wangu? Akawaambia, hawa tatizo lao wana hofu na wewe, hali yako imeanza kuwatishia ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nibebeni munipeleke. Hawezi kutembea Rasulullah, aumwa, lakini asikia dhiki kuona masahaba zake wahuzunika. Akabebwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka msikitini, akapandishwa juu ya mimbari, akakalishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hutuba yake akaanza, ayuha nnas, enyi watu, kaannakum takhafuna alayya, kama kwamba mnaniogopea mimi. Faqalu naam ya Rasulullah, ndiyo hali yako inatutishia. Faqala, akasema, ayuha nnas maw'idukum ma'i laysa dunya, makutano yangu na nyinyi Si hapa duniani, hatuna mkataba wote wa hapa. Hapa hasi mahali pa kuwa tuwe pamoja kwa kudumu. Hakuna neema dunia. Mau'idukum ma'i inda alhaudhi, lakini mapatano yangu na nyinyi ni kwenye lile birika langu la maji, ambaye atakayekunywa maji hayo hatosikia kiu milele. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, ayuhan nas, enyi watu, wallahi mal faqru akhsha alaikum, na apa kwa Allah, mimi siwaogopei zaidi ufukara, umaskini kwenu haunitishi, lakini naoga, walakin akhsha alaikum ad-dunya an tanafasuha, kinachonitisha kwenu ni pindi dunia itakapofunguka kwenu. Dunia itakapofunguka mkawa mnaweza kumiliki kile na kile, wakati dunia itawafungukia, hii ndiyo hofu yangu kubwa, kwa sababu wengi mtaangamia na dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema umaskini hautishi, lakini leo ulimwengu mzima watishika na nini? Na umaskini, si ndio? Ukisikia vilio vya watu mmoja mmoja, vikundi vya watu, hata serikali zetu lazima tuondoshe umaskini. Lakini Mtume asema umaskini hautishi, kwa sababu umaskini hauwezi kukunyima riziki yako, au si kweli? Na umaskini hauwezi kukunyima riziki yako. Kile unachostahiki kula leo hakitopita bila wewe kukila. Riziki yako itakuwa pale pale pamoja na umaskini wako. Allah ataleta njia. Bwana mmoja karibuni nimesoma asema katika maajabu niliyoyapata nyumbani kwangu, yuko shambani, asema mimi nina paka wangu namlea, wa paka kama mtoto amezoea nyumbani, hana tabia ya wizi. Asema nala namlisha yuwala, asema nikafanya kuzungumza na mama watoto, paka akaiba nyama mara kwanza, akakimbia. Likatuajabisha sana sisi, familia yote ilitoka kumfuata, mbona ameiba huyu na sisi twamlisha. Walipokwenda wakakuta kuna paka kipofu amevunjika miguu, ameenda kumpelekea. Mmenielewa? Sijui. Ameiba nyama paka ambaye si mwizi wa mkono, ameenda kuna mwenzake kule yuaumwa, hawezi kuondoka, akaiba akaipeleka, kwa sababu Allah ameandika yule aishi, lazima riziki ifanye nini? Mfikie. Matatizo makubwa leo ni kwamba sisi tumejisahau, dunia imetufungukia. Leo chombo hiki kimekubebea dunia mzima. Kwa hivyo ingetosha zamani ukijua ya kwako, lakini leo unajua mpaka za nchi za nje, wewe ndani ya mfuko wako umezibeba kila linalo. Kwa hivyo unachoona mwenzako anacho wewe huna, wazimu. Dunia imefunguka, watu hawaogopi kula haramu, watu hawaogopi kudhulumiana, watu hawaogopi kula haki za wenzao. Nimesema licha mtu na mwingine, hata mtu na ndugu yake. Leo ni wangapi wanakula mirathi, wanakula yani urathi wa dada zake, wa kaka zake. Bahati mali ile iliingia mkononi kwake, asema cha kuokota si cha kuiba. Kuna watu wamefariki kwa miaka, kwanzia wameacha watoto, sasa kuna vijukuu na urathi haujagawanywa. Kuna mwanaume kidume anapiga peke yake, na hao wanaowadhulumu ni dada zake. Kwenye khutba Ijumaa nimetoa kisa leo, wenzetu nyuma Nadhani mke wa Umar ibn al-Khattab alikuwa nyumbani kwake, ima kikanda unga ule watengeneza mkate, amewasha mishumaa ile, mara akahakikisha Umar amekata roho. Alipokata roho Umar alizima baadhi ya mishumaa, akasema sasa hizi sio zangu peke yangu, huu ni urathi wa watu, ana mke zaidi ya mmoja Umar, kwa hivyo sifai kutumia peke yangu. Mmenielewa jamani? Asema hapa hapatumiki. Kwa nini? Aogopa asile haki ya mwingine. Umar ibn al-Khattab wakati wake yuko ofisini kwake, amewasha mishumaa, yuwafanya kazi za Baitul Mal. Mara akaja mke wake akaanza kuzungumza mambo ya nyumbani, akazima. Mume wangu wazima tena zungumza naye. Asema huu mshumaa ni wa Waislamu, ni wa Baitul Mal, si wa yetu, si wa nyumbani huu. Kwa hivyo kuutumia katika stori za kwetu itakuwa nala haki ya wengine. Waionaje hii hali jamani? Na hawa ndio Mtume aliwaambia, inni la akhsha alaikumul faqra, mi siogopi ufukara kwenu, kwa sababu wanajua kwamba umaskini hautoninyima riziki yangu mimi. Kwa hivyo siwezi kufanya mbaya kwa sababu eti ni maskini. Leo sisi utajiri ndio unatufanya sisi tule haramu. Mtu anamwambia mwenzake mnyonge, yeye milionia, amechukua haki ya mwenzake chache, na anamwambia wala sikwambii sina, sikupi, nenda popote, ofisi utakayo. Wewe si ni mwananchi? Kuna Ministry of Labor hapa, Kuna wizara ya wafanyikazi hapa. Nenda mahakama unayotaka. Wewe wajipiga kifua kwa ajili ya gani? Kwa nini wasema maneno haya? Nini kiburi chako kitakufikisha wapi? Mfanyikazi naye hapitwi na chochote katika cha yule mwajiri wake, tajiri yake. Akipata, anaona asipoiba siku ile asema leo bana mambo sio mazuri. Sio mazuri, sio kuwa halipi mshahara, hakupata cha kuiba. Sasa maisha yalipofikia hapa, hatari yake ni kwamba dunia inatudhalilisha. Ndio pale kama nimewahi kusema, leo kuna watu wanaugua mawazo, wamepigwa, wameingia kwenye depression, msongo wa mawazo, kiasi amekuwa na huzuni za kudumu. Ukimchunguza ni mtu amelemewa na madeni, ameshindwa, madeni yamemzidi mpaka amekuwa hajitambui. Mwingine ukimwangalia ana lile na lile, mwingine ukimwangalia kisa na sababu, kwa sababu dunia imefunguka. Wanasema dunia ni kama kikombe cha like a cup of tea, kulingana na mtandao hii dunia imefunguka. Sasa kila mmoja asema mbona mimi sijafika pale, mbona mimi sijafika pale. Hili ndilo aliloogopea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema naogopea akhsha alaikum dunya an tanafasuha, mukaanza ushindani kwa ajili ya dunia, kama tanafasaha alladhina min qablikum, kama wale walokuja Mayahudi waliteseka na Manaswara kwa ajili ya mashindano ya dunia. Leo mpaka nyumba zetu twashindana. Mwanamke zamani ilikuwa wenye majukumu mengi ya madeni na nani ni wanaume. Aje nyumbani hana raha, mwenyewe mwenye deni amempigia simu, hana raha. Lakini akija nyumbani mke wake anamsubiri na furaha, yuwasahau ile dhiki ya madeni. Leo wewe na mke wako mwashindana kwa madeni. Wewe umwambia bwana yule fulani leo bwana amenipigia bwana ataka hela zake. Amwambia kesho ni siku ya mkutano wa kikoba, nadaiwa 800 8,000 mimi. Sasa ikiwa yeye ana madeni, wewe una madeni, nani atampumbaza mwenzake?
Tumesema mtashindana kwa dunia kama walioshindana kabla yenu. Tatizo ni nini mukishindana? Asema fatuhlikakum, mwisho dunia itawaangamiza. Iwaangamize kwa maana iwape maradhi mazito, iwape uadui, kugombana ndugu kwa ndugu, iwape kuchukiana majirani, iwape kila tatizo litakuja kwa sababu ya ushindani wa dunia. Kila mmoja lazima mimi, lazima mimi. Wasia mwingine aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayuha nasu, enyi watu, Allah Allah fi salah, Allah Allah fi salah. Mtume siku bado siku tatu kufa, lakini hamu yake angalia tena, kwanza akatanguliza mambo ya jamii, la pili akaelezea umuhimu wa swala, kwa maana chonde chonde na swala, hifadhini sana swala zenu, muzihifadhi sana swala zenu. Kama kutwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha nyinyi mwaishi ardhini, lakini maisha yenu, riziki yenu iko wapi? Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Allah asema mbinguni ndio kwenye riziki yenu. Sasa mwaishi ardhini, riziki iko mbinguni. Itakuwaje hii riziki iwe rahisi kwenu? Tengenezeni mawasiliano yenu na aliye wapi? Mbinguni. As-sala hiya silatu baina al-abdi wa rabbi, ndiyo communication ya mwanadamu na Mungu wake juu. Wewe hizi mbio unazokwenda haziwezi kukusaidia kama hatopenda Allah zilete mafanikio. Wewe wafanya ni sababu tu, lakini mwenye kufanikisha ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo lazima utengeneze mahusiano yako na yule aliye juu ili akupe taufiki katika unayoyafanya. Allah akitaka magumu yanakuwa mepesi. Jamani, kisa kwenye Sahih al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna bwana katika Bani Israeli alikuwa mfanyabiashara, akasafiri kwenye safari zake za biashara, akaenda mji mwingine. Usafiri ulikuwa ni wa bahari. Alipofika kule biashara zake zikaharibika, hakupata ile rasilimali yote ikafilisika. Ikabidi sasa atafute namna hata fea ya kurudi kule kwao, hana hata tikiti, nauli ya kurudi kwao. Akaenda kwa bwana mmoja tajiri, akamwambia, naomba unikopeshe dinari 1000 nirudi kwetu. Kwetu nina mali mimi, lakini mambo yameniharibikia, sina namna ya kurudi kwetu. Nikifika mimi nitakutumia dinari zako 1000. Tajiri akamwambia, kwani wewe hapa sio kwenu? Hapana, mimi ni mgeni. Sasa kama ni mgeni nitakuamini vipi? Wewe ni mgeni, utaondoka uende kwenu, usiporudisha pesa zangu nitakupata vipi? Kwa hivyo akamwambia, tafuta wakili, mtu ambaye atakuwakilisha wewe kwamba lau hutorudi mimi nitamdai yeye ile hela yangu. Yule bwana akamwambia, wakili wangu wakafa billahi wakila, mimi natosheka, wakili wangu ni nani? Allah. Akamwambia, nitafutie mashahidi basi washuhudie hii deni ninavyokupatia huu mkopo. Akamwambia, wakafa billahi shahida. Yule bwana haya maneno mawili yakamuingia, kwa sababu aliyoyasema ameyasema na moyo, yakarudi kwenye moyo. Sisi huchukua deni saa nyingine kwenye moyo wako asema, kwani pesa hizi sisi tumemtajirisha hapa, ndio shamtia skuli, Tumeelewana? Wakopa na huna nia ya kufanya nini? Ya kulipa. Lakini huyu amshuhudisha Allah ndiye wakili wake, ndiye shahidi yake. Yule likamuingia, kwa sababu latoka kwenye moyo likaingia kwenye nini? Min alqalbi ila alqalbi. Yule akamuhisabia lini? Akamwambia nikiondoka leo Jumamosi, leo Jumamosi, na pesa yako, mashua, boti lolote litakalokuja na mzigo utapata amana yako, nakuletea, nitakuja. Ikakaa wiki, ikafika Jumamosi, yule bwana akasubiri, ela huyu jamaa ataniregeshea, jua la panda hili. Ikafika mpaka mchana, akaamua kushuka pwani mwenyewe, ufuoni, kwenye ufuko wa bahari, ili akiwa amekuja pale pale kabla hajabadilisha mawazo. Alishinda pale, hakuna boti, hakuna chochote, mpaka jua lile la zama. Asema ashanitengeneza huyo, ashanitengeneza, amenidanganya. Sasa nikurudi nyumbani nitafanya nini? Akaona kuna gogo pale limeanguka, akasema mimi mwanaume sirudi nyumbani mikono mitupu, hii itafaa kuni nyumbani. Akaibeba. Kumbe yule bwana naye alikaa siku ile asubuhi, hadithi kwenye Sahih Bukhari, akakaa asubuhi atafuta chombo, hakuna kinachosafiri. Ikafika asema hii siku itapita. Mwisho akaandika barua, ndugu yangu, nimeshindwa kupata usafiri, lakini amana yako na kuletea, na mkabidhi yule nilomwambia, kafa billahi wakila, kafa billahi shahida. Akachukua gogo akalipasua, akafunga ile barua yake, akaitatia plastic, akaingiza ndani, piga misumari, akalitupa lile gogo baharini. Kweli huyu bwana akaliokota ni kuni, kupeleka nyumbani. Mkeo amwambia, mbona umechelewa? Si upumbavu wangu, yule jamaa hakuja bwana, kisha niibia dinari 1000. Ambia si wewe Muislamu sana. Wajua wanawake, mwanamke hana asilojua. Kuwa mvumilivu ndugu yangu. Atakuwa yeye hajui hata kukaa kwenye gari licha kupeleka, lakini njoo umwambie, leo nimeumia bwana, nimefunga breki ghafla. Akwa kila siku nakwambia peleka gari vizuri, ajua. Mtegemee nani? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Matatizo ni hapa, mioyo yetu hatujakubali tunalolisema, mioyo yetu imekosa yakini. Unachokifanya wakifanya kinyume nyume kwa vitendo, lakini moyo uko kinyume na hivyo, ndio utapata tabu hizi. Wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Lazima mu'min ajielewe, sisi hatufanani na wengine. Lana Rabb, sisi tuna Mola mlezi anayejisifu Rabbul Alamin. Vidudu, miti, wanyama, vyote viko kwenye amri yake, anavipeleka yusrifuha kaifa yasha. Kwa nini tufikie katika hali hii kiasi leo imefikia Muumini akimwona muumini mwenzake uso ushakunjika. Kwa nini tufikie hapa? Kwa sababu tumekosa kujitambua sisi ni nani. Allahu tabaraka wa taala alivyotujalia kwa imani yetu ni kwamba sisi aisatin ala alkafirin adhillatin ala almu'minin, sisi ni wanyonge kwa waumini wenzetu. Lakini leo tumekuwa kila mmoja ni mbabe kwa muumini mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kausia, jamani, sala sala sala, muchunge sana, muhifadhi sala zenu. Swala ndiyo sababu itafungua yale mawasiliano yenu na yule aliye mbinguni, na maisha yenu hayako ardhini, maisha yenu yako mbinguni. Wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Kwa hivyo tengenezeni maisha yenu vizuri kwa kuitengeneza swala. Yote yapuze kwa ajili ya swala. Kwa nini? Jamani, lao mtu ataitwa na babake na asiitikie. Mumekaa barazani, baba amefika, Salim, Salim ko pale, achana nawe mzee. Salim babako achana naye. Mtamuona nani yule Salim? Naam, atakuwa na thamani? Toto mkorofi. Sasa mzazi akikuita usipoitikia ni mkorofi. Unapoambiwa hayya ala sala, Allah yuakuita na usiitikie, wewe uko katika hali gani? Mzazi ni heshima ya mzazi. Ukiivunja ushaharibu maisha yako yamekuwa mabaya. Je, ukiharibu mwito wa Allah utakuwa uko kwenye hali gani? Allah akasema, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe familia yako sana swala. Lakini ukifanya hivyo, Allah asema nini? La nas'aluka rizqa. Ukiwa utakuwa una hamu ya ibada ya swala vizuri, wewe na familia yako, basi masala ya riziki yatafunguka, yatakuwa mepesi. Leo ukitaka kujua swala ina nguvu gani, iangalie swala ya alfajiri katika misikiti yetu. Itazame swala ya alfajiri katika misikiti yetu, ndio utajua, je, hii tabu ya riziki inayo sababu haina? Swala itapewa thamani kwa kuwa itaendana na kazi zako. Wenda ofisini ni lazima basi ukitoka saa 6 mpaka saa 8 utaswali, manake ile itakupumbaza na njaa. Lakini inapofika huko kwenye starehe zako usingizi, alfajiri misikiti inabaki yatima, au si kweli? Na sasa Mtume yuwafa haangalii maumivu ya mauti, maumivu ya kifo, anakuangalia wewe utakuja pata tabu ukiipuza swala. Miji yetu swala imekuwa ni kitu si cha muhimu, kinafanywa by chance, not by choice. Unayo time ya kuswali sawa, lakini wewe kuwa na hamu ya swala haipo katika maisha yetu. Huu ni katika wasia wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katoa wasia mwingine, ya ayuha nnasu ittaqullaha fin nisa, enyi watu muogopeni Allah katika kulinda haki za wanawake. Leo tuambiwa wanawake wanapigiwa debe kutangaziwa kwamba ulimwengu leo, Umoja wa Mataifa, sijui kikundi gani kinataka kuwapa uhuru wanawake. Wanawake, uhuru wenu mumepata kwa kipenzi chenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, kama kuna mtu ambaye mwanamke leo awe tayari kumtii kwa hali na mali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Qur'an ndio zilowatoa kwenye unyonge.
Na ndio utakuta waumini walotangulia wamefanya mambo ya ajabu katika kuinusuru dini hii, watoto wa kike. Nimewambia kwenye muhadhara wa kina mama leo kisa cha Algeria, wakati Faransa ilipovamia Algeria ikaingia kwenye mji, wakaua wanaume, ikabaki wanawake peke yao. Kiongozi yule wa jeshi la Kifaransa sema, tushaua Waislamu, sasa tunabaka wanawake wao. Watoto wa kike wakafikiria, hii ni jitu mikafiri, ikiingia kutuona sisi wanawake wazuri, hawa kweli watatuharibu, wataweza kuchezea miili yetu, tufanye nini? Waliitana wanawake wote, wakaambiana, hapa hatuna namna ya kujitetea na hawa mabwana, wameua waume zetu na ndugu zetu, tumebaki peke yetu, tuna silaha moja, wasicheze na miili yetu. Silaha gani? Sote kila mmoja tukimbilie kwenye sehemu za kufugwa ng'ombe na ngamia, tukajipake vinyesi vya wanyama. Jamani, tukajipake vinyesi vya wanyama, tuwe hatuonekani sura, miili yetu yote imejaa mavi ya ng'ombe na ngamia nana, ili anaikaribia na sisi harufu mbaya imkimbize. Kweli wale Wafaransa wa jeshi lilipoingia, kila waambiana, wanawake wa Kiislamu wachafu, watatupa magonjwa, twende toka jeshi. Wakakimbia. Jamani, mwanamke ajipaka mavi ili asichezewe mwili wake. Wake zetu hugharamika kujipodoa, kujipeleka kuchezewa miili yao. Tuko pamoja jamani? Mwanielewa? Naam. Angalia, hebu ilete taswira hii. Wasema hii ndiyo njia ya kujinusuru. Leo hakuna maduka yenye ufanisi kama ya vipodozi, si ndio? Wajipodoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nini? Waende wakachezea miili yao. Mwanamke aweza kuwa nyumbani mwezi na hata hawezi kujitengeneza kawaida, lakini akiwa yuwatoka safiri, enda kutembea, enda kwenye pati, enda kwenye nini, waweza mume ukasema ndiye huyu wangu, eh? Sasa kusema ndiye huyu ama atoka vingine kabisa. Hawa kwa kuwa wanakuja watu ajnabi wajipaka mavi ili wasiangalilike. Kwa nini walikuwa wakidhibiti sheria hizo za dini yao? Kwa sababu wajua thamani ya Uislamu ulivyosimama na wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwafa amfikiria mtoto wa kike. Ittaqullaha fi nisa. Leo sisi tunawatelekeza watoto wa kike. Kule Mombasa mmetoa kisa siku ya Ijumaa. Tajiri mmoja, mfanyi biashara mzuri, binti yake ni msomi, ameandikwa kazi, huwa kazini mpaka 11, dereva akamleta. Wikendi wale vijana wa kazini, ni mtu afanya naye kazi, wapiga naye story, wanakaa naye, wanacheza, wadhihaka, ni watu wanaishi pamoja kazini. Wale vijana siku hiyo Jumapili wakampigia simu, mzee, twaja kukutembelea babake fulani. Sawa, karibuni. Walipokuja mzee amewaandalia kahawa nini, wakapiga vitu pale. Akamwambia mzee, mbona umleti Salma tukaongea na yeye? Mzee akakunja uso, nini? Tuletee binti yako tupige naye story. Hamna adabu washenzi, tabia gani? Watu ajnabi muje upige story. Ambia mzee, twapiga story mbele yako na yeye. Sisi huyu wiki nzima upiga naye story faragha peke yetu. Mmenipata? Na mbona leo kwanza wanyonge? Na wamwambia mzee, wewe waona sisi tutakuwa tumekosa adabu tukizungumza naye mbele yako. Huyu wewe hutuletea wiki nzima, huwa tuko naye sisi peke yetu bila ya wewe.
Sasa kama kule huoni kwamba twakosa akosewa adabu, hapa mbele yako tutamkosea adabu vipi sisi? Kumkosea adabu ni kule. Lakini leo kwenye akili zetu leo imekuwa kwamba hata yule mwenye uwezo wa kumsimamia mkewe binti yake anaona kwamba atakuwa amepunguza katika dunia, mwache akatafute akafanye kazi na yeye atafute. Maisha ni kusaidiana bwana, wasaidiwa, utasaidiwa yote. Tuko pamoja sijui? Maisha ni kusaidiana. Mlana asema sioi mpaka mwanamke mwenye nini? Kazi, anaifanya kazi. Hawa wanawake wa kukaa nyumbani tu, kazi ni kula na nini. Tunataka mwanamke na yeye bwana, nikileta sementi ameleta 50%. Hao ndio wana maisha. Ndio aliwasema la akhsha alaikumul faqra. Mtume asema siwaogopei ufukara, siwaogopei ufukara, ninachowaogopea ni huo utajiri. Dunia itawafungukia, muanze kushindana mpaka muangamie, hamujitambui kwa ajili ya dunia. Mtoto wa kike leo anadhalilishwa, mtoto wa kike leo hana ulinzi. Mwanangu amesoma, yuko wapi? Yuko Dodoma, afanya kazi huko, wewe uko hapa. Binti hajaolewa na wasema she's enough matured, she's a scholar. Scholar tatiwa skuli. Mtoto wa kike ana miko, lakini iko wapi miko katika maisha yetu ya leo kwa watoto wetu wa kike? Ndio wenzetu hawa wamefungua dirisha lengine kwamba sasa haja yetu kubwa ni kuwapotosha watoto wa Kiislamu. Ma university wana vikundi hasa kujaribu yeye si Muislamu apate binti wa Kiislamu awe ndiye girlfriend wake. Yamekuwa ni maisha very common, kwa sababu tulikataa kusikia wasia wa kifo cha Mtume aliposema wattaqullaha fin nisa, muogopeni Allah, viumbe dhaifu hizi. Mwanamke jamani, weza kumpatia 100,000 aende sokoni, lakini kule sokoni akaingia buchari pale, mwenye nyama akamwambia, mama, sema nyama utakayo wewe hapa, basi nikatie hapa, akamkatia hapa. Lile la kuambiwa sema nyama utakayo ikawa limemwathiri kuliko laki uliyompa. Sio kwamba halipi, atalipa ile nyama, lakini kule kuambiwa mama, wewe sema hii ni yako hii buchari, sema nyama utakayo, basi lile asema hakika sema yule kijana, yule bwana sijaona, so kind, so kind. Kind ya maneno na kind ya 100,000, kind ni ipi jamani? What is kindness? Eh? Jamani, hadha huwa alwaqi, huu ndio ukweli, this is a reality, au si kweli? Na turudini katika mila yetu. Mila yetu Ibrahimu aliita mila yetu ni Uislamu. Tukitoka kwenda kwa wengine tumeisha. Ittaqullaha fi nisa. Nimeshuhudia kesi, mzazi amezeeka au mwingine amekufa, vijana wa kiume wamekaa kwenye nyumba za mzazi, kila mmoja amekaa. Mtoto wa kike wanasema yule aliolewa tena pengine amepewa talaka. Mtoto wa kike jamani, ni mawili, ana baba awe chini ya baba, akitoka kwa baba ni mume. Lau amekosa mume, ni lazima ndugu wa kiume wafanye nini? Wafanye nini? Wamsimamie. Hafai kujilisha wala kujivesha mtoto wa kike. Wewe ndiye mwenye haki. Ndiyo katika mirathi ukapewa mafungu mawili, yeye akapewa fungu, kwa sababu wewe ni msimamizi wake. Lakini leo imebadilika. Hii nyumba bwana ya vijana bwana, wanawake hawana chao.
Ittaqullaha fin nisa, Mtume asema muogopeni Allah kwa wanawake. Wananadhalilishwa watoto wa kike kwa njia tofauti tofauti. Usikum fin nisai khaira, na wausia kheri kwa wanawake. Wakati wote fikirieni wanawake, ndugu zenu wa kike, kuwafanyia kheri na kuwafanyia wema. Thumma qal, sasa mtoto wa kike huyo ambaye Mtume anamtetea hivi leo, hakuna adui wa suna za Mtume kama nani? Mwanamke. Yuko tayari kuivunja sunna kwa hali yoyote. Anapoambiwa hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashakunja uso. Na mtume huyu ndiye anayepiga mpaka iwafa, anakutetea wewe mtoto wa kike. Ndio wenzetu walivyosimama na dini hii kwa kuona kwamba ni dini inaowanusuru. Kuna bwana mmoja aliamka asubuhi, aenda kuswali, akirudi mkewe yuko kitandani tu agagaa. Vipi, nitakwenda kazini, chai vipi? Amwambia, mume wangu naumwa. Huwa nani? Mwili mzima. Mimi naona labda ninapata masi, hebu nisomee Qurani. Yule akaanza fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Yuko jikoni sasa. Hivi hakuna sura nyingine, Qurani nyingine ila hiyo tu. Hiyo ishapona basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake wa mwisho akaendelea kusema, ya ayuhan nasu inna abdan khayyarahu Allahu baina ad-dunya wa baina ma inda Allahi fakhtara ma inda Allah. Huyu mja wa Allah, mtumwa wa Allah, amemchagulisha baina ya dunia na yale mazuri yaliyoko kwake Allah, na mwenyewe kesha chagua yale yaliyoko kwa Allah tabarak wa taala. Abu Bakari akashindwa, fidaka, akashindwa Abu Bakari as-Siddiq, famfajara bilbuka, akaanza kulia akisema, fidaka biabaina, fidaka biummahatina, fidaka biauladina, fidaka biarwahina, fidaka biamwalina ya Rasulullah, tuko tayari. Yuwalia Abu Bakri maneno haya ni kwamba mtume ni bora kuliko hata roho zao, kuliko wazazi wao, kuliko chochote, kama anavyosema Allah, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ni bora kwa waumini kule. Apiga kelele Abu Bakari kama kumwambia mtume usiseme hivyo. Masahaba wengine wakaanza kumkaripia Abu Bakari kwamba unakatiza khutba ya mtume kumwambia asiseme hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarudi masahaba zake, ya ayuha nas da'u Ababakar, mwacheni Abu Bakar, fama minkum min ahadin, kwa sababu hakuna yoyote katika nyinyi indana min fadlin illa kafa'nahu bihi illa Abu Bakar, wote katika nyinyi hakuna mwenye fadhila kwa ajili ya dini hii zaidi ya Abu Bakari. Nyote mulinikanusha, lakini Abu Bakar alinisidikisha na akaniamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar amwambia usiseme hivyo ya Rasulullah, kwamba ushachagua kuondoka ulimwenguni. Mtume akasema, awakumullah, hafidhakumullah, nasarakumullah, thabatakumullah. Allah awahifadhi, Allah awanusuru, Allah awape thabati. Yuwafa mtume, lakini anakusikitikia wewe ambaye unadharau suna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unadharau dini yake, unadharau. Leo mpaka wale waliobahatika kuisoma dini ya Mtume, elimu ya Qur'an, suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema utampata mtu msomi wa dini asema, sisi ndio hivyo bwana, hajiamini. Anasema yeye katika dunia sisi ndio wanyonge, wanyonge. Na Mtume akutangazia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama.
Mtume aondoka duniani atuombea dua, twatakikani tuinusuru dini kisampuli gani? Leo ukiangalia mambo yetu ya Kiislamu yote yako chini. Kwa nini? Kwa sababu ya kutouthamini Uislamu wetu, na alotuletea Uislamu mpaka anakufa anatukariria kutuombea sisi dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam neno lake la mwisho ili ashukishwe kwenye mimbar, abebwe kurejeshwa nyumbani, na hapo kifo kinamfuata, asema ayuhannas iqra'u minni salam kullu man tabi'ani min ummati ila yaumil qiyama, enyi watu nitoleeni salamu amani kwa kila ambaye amenifuata mimi katika umati wangu. Ahimiza tumfuate, ittabi'u wala tabtadi'u. Mu'min, jitahidi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifanye bidii ya kuzusha katika dini ya Mtume, kwa sababu Mtume asema kila atakayenifuata salamu zangu zimfikie mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yangu muumini, wataka nini zuri zaidi ya kuipata dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huu ndio wasia wa Mtume. Wasia huu ulipatikana katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, ndio mwezi alokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 12 imeafikiana ijmaa ya wanavyoni kwamba ndio siku alokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukaamua tukumbushane wasia huu ili kila mmoja ajaribu kuubeba, kwa sababu kuubeba wasia wa Mtume ni kuyatengeneza maisha yako katika dunia na akhira. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.